Ikiwa ni wiki kadhaa zimepita baada ya msanii Diamond Platnumz kuto kuperform nchini Kenya kwa sababu ya vurugu ambayo amezungumza siku ya jana kwenye tamasha lile la Furaha City Festival ambalo lilikuwa na vurugu kwanza kwa mashabiki, lakini pia na baadhi ya wasanii ambaye akiwemo Willy Paul ambaye alifanya fujo huko nchini Kenya. Sasa Harmonize anaenda kufanya show Uganda siku za hivi karibuni. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amewafurahisha watu wengi sana kwa kujiami na kutangaza kabisa Uganda kwamba ikitokea atafanyiwa vurugu basi anaweza akampiga kabisa huyo mtu. Ameandika hivi: "Uganda, Uganda team, no excuses coming. Kama kuna msanii wenu mkorofi mkorofi, mwambieni kabisa atapigwa. Na kamata natia vibao. Show itafanyika, then tutakutana polisi. Hakuna wa kunizuia kuimba, labda mwenyewe president." Akamtagi pale rais wa Uganda Kaguta Museveni, which is very good man. See you there Banange. Hiyo ndiyo caption ambayo Harmonize ameiandika kufuatia kisanga ambacho kilimtokea msanii Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao walienda nchini Kenya. Sasa yeye Harmonize ametangaza kabisa vita kwenye hilo tamasha lake ambayo anaenda kufanyika huko ambako anaenda kuperform. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana. Namuona Shafi Bland amecheka alafu ameandika "Umeshawatisha wasanii wa huko." Mtu mwingine ameandika "Kika wake baba, hakuna shida." Mtu mwingine akaandika the caption afa akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika "Konde hataki mambo kama ya Kenya," alafu akaweka emoji anacheka na kushangilia kabisa. Mtu mwingine ameandika "Mimi nipo hapa Harmonize asije akakukuta." Mtu mwingine ameandika "Kwa madongo tu hakuna anayekuweza." Sasa huyu anatafsiri kama Harmonize anatupa dongo kwa Diamond Platnumz. Mtu mwingine ameandika "Hili dude litawafumua kweli, halichekagi na wowote." Mtu mwingine ameandika "Team no excuse, kumbe kuna team zina excuse da I say." Mtu mwingine ameandika "Okay, sisi tupo." Mtu mwingine ameandika "Wakenya tunakupenda Konde, sio wale wa WCB wale," afu akaweka emoji anacheka. So hizo hapo ndizo baadhi ya comment kufuatia kitu ambacho Harmonize amekiandika kwamba anaenda Uganda siku za hivi karibuni kwenda kufanya show. Sasa yeye hataki kama yaliyomkuta Diamond Platnumz na timu yake kule. Kama kuna mtu atazingua, atamzingua pia na watakutana polisi, na hakuna wa kumzuia kabisa kufanya hiyo show nchini Uganda, labda awe president wa nchi ya Uganda. Mtazamaji wa VOT Media, hizi ni stori za burudani ambazo zinakujia kila siku. Usisahau kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa hapo YouTube, lakini pia usiache kutufollow pale Instagram. Hakika tumechangamka.